Zilizobaki. Tuna mechi tubaki 4 hapa. Kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu naona kabisa tunakwenda vizuri. Cha muhimu ni alama 3. Kwa mimi sina shaka yoyote. Kikosi ninacho, technical bench ninalo, uongozi uliokuwa thabiti na uona. Kwa mimi sina shaka yoyote kaka.
Nikushukuru sana.
Pamoja pamoja.
Pasi Milioni, hongereni kwa ushindi. Tuambie namna ambavyo umeutazama mchezo, ushindani, lakini mmeibuka na ushindi wa alama.
Kwanza kabisa mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, namshukuru sana Mungu wangu. Nikiwa kama balozi wa Grant, nimefarijika, nimefurahi. Target ya ligi kuu ni kupata alama 3. Mungu ametujalia tumepata alama 3. Kwa kweli nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu. Na ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports ukanda wote mpaka chini CECAFA huku, sisi ndio timu pekee ambayo tuko finali katika CAF. Wachezaji wangu kama unavyoona kila mechi inakwenda kwa staili yao. Wamejituma, wamepambana kwa kadiri ya uwezo wao, tumepata matokeo sahihi. Sema mashujaa kama mashujaa walikuja na mbinu ambayo wanazozijua wao wenyewe. Mimi nilijua ile slogan yao ya mashujaa, mapigo na mwendo, lakini sasa nikaja kushangaa wao muda mwingi wanalalala, wanajichelewesha. Yule kipa wao anataka kujifananisha na Kamala, kumbe hajui Kamala ni kipa wa hali ya juu na kipa wa fainali ya shirikisho. Kwa hiyo mimi kama mimi kwa kweli nimefarijika kwa hichi tulichokipata. Walioahidi milioni 100 basi wawape hata angalau nusu basi. Hawa watoto nao kidogo waambulie, maana wamepambana kwa kadiri ya uwezo wao. Mwisho wa safari wakajua kabisa kwamba wameelewa kwamba Simba ni timu aina gani, wametoka vichwa chini, hawaamini macho yao, ubaya ubwela umewatembelea. Nimefarijika, nimefurahi sana. Mechi ziko tafu, mechi zimekaribiana mno kwa mno. Tuna mechi leo tarehe 2, tuna mechi tarehe 5, tuna mechi tarehe 8, tuna mechi tarehe 11, tuna mechi tarehe 17 tukiwa Morocco. Kwa hiyo mwalimu anafanya ile rotation ya iliyotukuka. Kwa hiyo kama unafanya rotation iliyotukuka, lazima kidogo kuwe na discipline ya uchezaji. Nawashukuru wachezaji wangu, tumetoka hakuna hata majeruhi. Hilo ndio jambo kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimefarijika, mzee wa mipasi milioni, dalili za mvua, mawingu, hawaamini macho yao.
Mawingu kwa maana gani? Yani dalili hizo za mvua?
Sija nishapata alama 3 kwenye mbio za ubingwa, nipo nasubiri tarehe ya dabi itakavyopangwa. Basi shughuli nimemaliza na watani kama wajaja.
Subiri tarehe ya dabi.
Tunaisubiri. Tena mimi sikutegemea kama wenzetu kumbe walienda kasi. Mungu huyo.
Si walisema wameenda kasi?
Sasa kasi. Wao ndio waliosema wazuie timu yetu isiingie uwanjani. Kwanza mimi nawapongeza sana viongozi wangu. Kingine ninachotaka kuambia wana Simba wenzangu, tumepata viongozi waliotukuka, viongozi wenye kuelewa na kutaka Simba yetu tupeleke katika ile nchi ambayo tunaitaka sisi wana Simba, nchi ya football. Kwa nini nawasifia mimi viongozi wangu? Ukija ukiangalia sasa hivi kama mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, yeye kama yeye anajitoshelesha yeye mwenyewe, sababu yeye ni mwenyekiti wa wanachama pamoja na sisi mashabiki wa Simba Sports. Ukija ukiangalia tuna mwekezaji wetu hapo hapo tayari tushafanya, baada ya kutoka Sunderland tunakuja na Jayrutty, ambaye Jayrutty naye kamleta Diadora. Umeona sinema hilo? Hiyo ndio Simba Sports.
Lakini
Na hiyo kitu ninachotaka kuambia wana Simba, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, katika timu ambazo zilizokuwa quality hali ya juu katika uongozi, Simba Sports namba 1. Leo hii Sunderland hayupo. Anatoka Sunderland. Simba hatupo. Tunaendelea. Lakini timu zingine akitoka muuza jezi tu, biashara na wao kushne. Simba tunabakia pale pale. Kwa mimi bwana nawapongeza sana viongozi wangu wakutaka kufanya papara, wamefuata taratibu. Kama tulivyoona mechi ya dabi dadangu itakuwa pale pale. Sisi wengine hatuna pressure, tuna enjoy. Kama unavyoona mzee amepasi milioni bado na chembe chembe ya nani? Bado sana yote na medali ya CAF.
shukrani sana.
Pamoja pamoja tusizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani.